Alikokuwa anaenda aende Misungu, ni maombi haya eti. Njia mwanadamu unayoendea ya upotevu, mwisho wake ni pabaya, mwisho wake ni jehanamu, mwisho wake ni mauti milele. Iko neema jioni ya leo. Yesu ni njia na kweli na uzima. Kila anayeingia kwake anatuondoa kwenye upotevu, anatuondoa kwenye njia za uasi, anageuza fahamu za mwanadamu, anageuza mitazamo na fikra. Ah, huyu mwanaume ni mtambwa, na wanadamu ndani ya mioyo yao wamemkana. Mdomoni Bwana ni Bwana, moyoni wamemkataa. Mwenye uwezo wa kuondoa nafsi ya mwanadamu kwenye upotevu ni Yesu, na wanadamu hamtaki ndani ya mioyo yao. Wana dini zao moyoni, wana maelekezo ya waganga wa kienyeji, wana mapepo ya utambuzi ndani ya mioyo. Tena ukiambiwa mpokee Yesu anaweza kuokoa maisha yako, anacheka. Yesu mimi sina shida naye, hata niendeleaje kuloga na kulogwa, mimi nitaendelea kulewa tu. Yaani anakubali aendelee kwa njia ya upotevu, kwenye maangamizo ya nafsi yake, kweli anaikataa moyoni, ila dini anayo. Mwisho wako mwanadamu ni pachungu, ni motoni. Njia mwanadamu anaiendea, ikiwa umekubali kutembea kwenye upotevu, wewe sio wa milele hapa. Tuwasafiri kila mmoja njia anayoiendea, kuna siku atafika kwao. Hatudanganywe na dini kwamba siku kifa umefika ulikokuwa unatembea uende, alafu dini inasema tunakuombea tutoke pabaya. Hakuna kitu kama hicho. Baada ya kifo ni hukumu. Anaeleweka kwa kwenda alitembea kwenye njia ipi, alikuwa anasafiri na usafiri upi. Haleluya! Nimesoma hiyo Injili ya Mathayo 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6, na hiyo Injili ya Mathayo 7:13 mpaka 14, kwamba Yesu mwenyewe ni njia na kweli na uzima. Mtu akiingia kwake, huyu mtu anatolewa kwenye upotevu, anatoka kwenye mambo aliyokuwa anayafanya upotevu, anatoka kwenye tamaa ya uzinzi. Hata kama ulikuwa na mahawala 8, akiingia Yesu moyoni watoto wachukia. Hata ulikuwa nao 12, kuna watu wana rekodi ya kuwa na mahawala nyumbani, ana mke na anao mahawala wengine 8 mle kwenye simu alivyowasevu. Unajua wewe siri yako na Mungu anayekujua eti anko, shangazi, anti, binamu, kumbe ni mahawala. Mtu akigusa simu anajua ni binamu yake, kumbe ni hawala. Hiyo maisha uliyo nayo, wazani unajificha kwa mwanadamu, hata kwa Mungu utajificha. Yuko juu ya siri za wanadamu, jina lake ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kiingia kwake leo atakata kiu ya uzinzi, anakata kiu ya sigara, anakata kiu ya bangi, anaondoa uchawi ndani ya mioyo ya wanadamu. Mwanadamu anawekwa huru, unatoka kwenye upotevu, unatoka kwenye njia isiyofaa. Watoto kwenye maisha ya ndoa wanaishi kama kituo cha polisi. Kwanza nini kimekosesha amani? Njia ya upotevu. Mwanaume ana mahawala na mke naye ana mahawala, unadhani huo mji upo hapo? Na wanaishi kwa kukomoana. Mke naye anasema kumbe yeye ana hawala, hata na mimi nisemesha juu na mimi niko mzuri huko nje. Ndio maisha mlionayo. Kwa hiyo naye akisemesha naye ana hawala na huyu ana hawala, wanakutana mle ndani. Unadhani kuna kujenga mji hapo? Shetani ameshaweka ufa. Zinaenda siku na huyu anatembea na mabaya ya mume na huyu mabaya ya mke, baadaye unashangaa nyumba haiwezi kadondoka mpaka iwe na ufa. Kutembea kwenye njia ya upotevu ni ufa, ni nyumba iliyotanika, ni ndoa ambayo imetanika, ndani kuna ufa, ukuta umekatika. Upotevu na kazi ya kuharibu. Yuko Alfa na Omega aliye hai milele, akiingia moyoni mwako anakata kiu ya dhambi, unatoka kwenye njia ya upotevu. Hatuishi kwenye ndoa kama kituo cha polisi. Watu wanaishi serikali na bangi, hamna maelewano. Nini? Ni njia ya upotevu. Tayari nafsi zinatembea kwenye njia ambayo sio sahihi. Kwenye dini wanaenda tena, wote wanasali, mke na mume, na wengine ndio saa 12 yuko kwenye misa, yuko kwenye ibada, yuko kuabudu eti. Hapo hapo nyumbani hawaelewani. Anatoka kwenye ibada anaenda kilabuni, anatoka kwenye ibada anatuma message kwa hawala, nimekumaindi, ulikuwa unasali nini mwanadamu? Ndio si vinyago hivyo, unaabudu nini?
Unaabudu usichokijua. Mbona uko kwenye njia ya upotevu? Mbona umekengeuka mwanadamu? Mungu alianza kutafuta mwanadamu. Mwanadamu uko wapi? Amejificha. Kama ulivyojificha jioni ya leo. Uko kwenye njia ya upotevu, nataja Yesu. Yesu ni Bwana. Mbona hujaacha dhambi? Yesu akiingia moyoni anaondoa nafsi ya mwanadamu kwenye njia ya upotevu. Anafanya mwanadamu atembee kwenye njia ya uzima. Anaugeuza moyo, anatahiri govi za moyo. Mwanadamu anakuwa mpya. Anaumbia moyo mpya. Roho iliyotulia mbele za Bwana. Hata ukifokewa unasikia kusamehe. Hausikii mabaya. Hausikii hasira. Hasira inakaa kifuani kwa wapumbavu. Kila aliyeingia ndani ya Kristo, hasira inakuwa mbali naye. Uongo unakuwa mbali, hasira zinakuwa mbali, uzinzi unakuwa mbali, maana umetolewa kwenye njia ya upotevu. Ni Simba kabila wa Yuda akiingia ndani ya moyo wako, mama, unakuwa salama. Utakuwa na mafaili ya makosa mpaka lini? Alinifanyia hivi, na shetani ana relax ndani ya mioyo ya wanadamu. Kwa nini? Wamemkubali watembee kwenye njia zake za upotevu. Anaongea nao kila leo. Kwa nini amekufanya hivi? Mke na mume anawachonganisha, alafu mke haelewi kwamba huyu anatuchonganisha ni shetani. Anaona ni sawa. Kwa nini amekufanyia hivi? Yaani una shida gani? Sikia kulala ndani. Alilala wapi? Ana mahawala. Saa hizi jihadhari naye. Si anaongea unadhani kweli anataka labda amwepushe na hayo, wakati ndiye anayesababisha. Na mama haelewi kwamba anayeongea ni shetani mle. Na mume naye anamuongelesha wake humo. Yaani shetani anawatembeza na kuwaendesha wanadamu kwa njia za upotevu. Kila siku akiwa anazungumza nao, unadhani ana kitu cha maana, kumbe amebeba mauti kuwaendesha kwenye njia ya upotevu. Kimbia jioni ya leo kuingia kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, akutoe kwenye upotevu, toke kwenye vifungo vya dhambi, toke kwenye uzinzi na ulevi, toke kwenye uchawi na uganga. Toroka milele wewe. Mwanadamu kivuli tu. Kwa muda unapita hapa, usiku kucha hulali kwako, ni kuotea wengine. Hata injili anachukia, maana mwambie acha uchawi. Hataki aambiwe acha. Sasa wewe utaishi milele, si una muda kitambo. Utakaa kwenye njia ya upotevu hiyo mpaka lini? Wengine ni kuotea wengine, kuwafanyia mabaya na madhara. Hata kwenye mtaa anakuwa ndiye anasumbua na mtaa, watu hawalali vizuri. Kwenye njia ya upotevu mwanadamu mpaka lini? Toka kwenye uchawi ulio nao. Lete matunguli haya tuwachome moto. Huyu huyu anasali. Kwenye dini anaenda huko analoga wengine. Mtu akifanya kibiashara, yeye mwenyewe ndiye anaoga biashara isiende. Ni kutamka mabaya tu. Akijenga nyumba kosa, ananiingia mimi nyumba yake. Ama zangu ama zake. Mwanadamu, mwanadamu. Mpaka lini na hizo kazi mbovu? Tubu leo. Njoo kwa Yesu akutoe hiyo mizigo. Ingia kwake. Yuko mwanaume wa wanaume aliacha enzi na mbingu. Yeye ni wokovu kwa wanadamu. Kila anayeingia kwake tunatolewa kwenye upotevu. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Maana naenda kuandalia makao, ili nilipo mimi ndani muwepo. Maana nimeenda kuandalia mahali. Unadhani hiyo mahali amewaandalia wazinzi? Wale waliokubali kuingia kwa Kristo, Kristo amewatoa kwenye njia ya upotevu. Huyo Kristo ameenda kuandaa mahali pa kuishi milele. Kama hujaingia kwa Kristo, wataja Yesu, huko na yeye unazini, muongo, msengenyaji, mwizi, mlogi, kwenye mtaa na kuogopa kwa sababu unanyanyasa watu rohoni. Mwana umajani mwanadamu, kiburi cha nini? Mwana utaishi milele. Alikuwepo baba mmoja Mbeya, naye alikuwa mchawi. Yeye yani alikuwa anajiita Mwashangilingili. Wewe uchawi wako kwanza feki tu. Bora utubu tuache. Mwashangilingili alikuwa anajivunia uchawi wake, maana anapaa mchana mchana. Hasubiri usiku kama wewe. Wewe unasubiri giza. Wala wengine waanze kuanika usiku. Na unaanigwa, njoo kwa Yesu okolewe. Tunakuhubiri njoo kwa Yesu, unakimbilia kwa waganga. Mganga na mchawi si watu wanafanya ofisi moja, hao wote wako chini ya shetani. Hao watu wanachezea wanadamu. Unayelogwa ingia kwa Yesu okolewe. Ndani ya Wala uganga Yakobo, si ya Israeli. Yako matendo makuu ya Mungu aliye hai. Tunakuwa salama roho na mwili ndani yake Bwana. Tunalindwa kushinda kwa dunia hii kwa njia ya imani. Kiingia kwa Kristo unalindwa. Hakuna kulogwa, hakuna uchawi wala majini wala makata wala mamuna. Maana alishuka kuzimu, amenyang'anya funguo. Kuzimu haina nguvu. Yuko hai leo, aliye Alfa na Omega. Ukiingia kwake unakuwa salama Bwana. Salama sio kondomu. Salama sio pesa ulizo nazo. Salama sio nyumba ulionayo. Una nyumba utalogwa humo humo. Una nyumba bado utazini. Kwani itakuokoa nini? Siku ukiondoka uendi nayo. Bado uko kwa njia ya upotevu. Yuko mwanaume mmoja aliyeacha enzi na mbingu, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila anayeingia kwake anaokolewa. Tunatoka kwenye njia ya upotevu kwa kuingia kwa Kristo tu. Sio hivyo unataja Yesu alafu hujaingia kwake bado unatembea maneno ya mganga. Uko kwa Yesu, sio kwa mganga wa kienyeji wewe. Mbona uliyashika sio ya Yesu? Mbona unatembea na maneno ya mganga? Yesu yupi ulionaye? Anasema Yesu huko analoga. Umeingia wewe kwa Yesu. Singa angekutoa kwenye uchawi. Tobu jioni ya leo, rejea mwanadamu. Toka kwenye uovu ulionao. Mwashangi alikuwa mchawi Kongo, na alikuwa yeye mchana, yeye anapaa mchana. Wewe unasubiri giza wewe, si uchawi huo fake. Sumbua mtaani tu watu. Sasa wenyewe kujiigiza. Sababu tubu tu. Kwanza ni matatizo tu. Kwani uchawi una faida gani? Unakuta wamechanika chanika miguu sita. Wewe unaona unatesa watu. Tobu mwanadamu, acha uovu. Tobu, acha hayo matunguri. Tobu, acha ulevi ulionao. Mpaka lini maisha ya dhambi? Mpaka lini kuishi hivyo? Hata mtaa hutulii. Wewe kila wakati wenyewe ni kuotea tu kufanya madhara. Ndio tulieje sasa? Ni kuoneana, ni kuoteana. Mtu akijenga nyumba nzuri ameshachukia. Unachukia umemjengea. Yaani mauchawi, yani ujinga, mjinga mnene. Eti mtu amejenga nyumba yake anaanza tu kuchukia. Sasa unachukia umemsaidia shilingi ngapi? Nayo mapepo utaishi nayo mpaka lini? Neema ipo leo. Tubu, acha kuloga. Mchawi huwa na wivu na mapepo mengine humo humo. Yeye kanisani yumo, kwenye dini anaenda. Wewe uko kwenye njia ya upotevu, tubu tu leo. Haleluya. Yupo Mwashangi Lingili Mbeya alikuwa analoga mchana. Mwashangi akiimba hapa, unasikia Mwashangi Lingili anapaa. Kama ni hapo utaona anaenda kwenye mlima. Mbeya kuna milima, anadondokea Mwamanga. Utasikia Mwamanga tena Mwashangi anaimba huko. Muda huo huo. Lakini alishaondoka. Hapa sio wa milele. Tuwasafiri na wapitaji wanadamu. Hakuna wa milele. Tutarudi kwa Baba wa Roho ili kila mmoja apewe ishara ya yale aliyotenda duniani kwa mwili wake. Hayo mambo naenda nayo hayo yana mshahara. Hiyo njia ya upotevu uliyoshika hiyo, usipotubu mwisho wake ni pabaya. Yesu anasema Injili ya Yohana Mtakatifu, msifadhaike mioyoni, mwaminini Mungu aliyewaumba. Watu wamekataa kumwamini Mungu aliyewaumba. Ni mambo ya ajabu. Sio vijana, sio mabinti, sio watoto, sio wababu. Kisha muamini Mungu hataki. Wanataka kuamini waganga, hataka kuiamini dunia. Wakikaa hivi kwenye skrini wamekodoa macho toto. Huyo amebadilika akawa nyoka. Miguuni ni nyoka. Huyo ndio wanapenda hayo. Hawataki Mungu moyoni. Hataki kuamini Mungu. Wanaamini masamba, wanaamini dini, wanaamini dunia, wanaamini uganga, wanatembea sauti za waganga na kwenye dini wanaenda. Wanasema wanataja Mungu, anayetenda ni ya waganga. Wanataja Mungu eti kanisani, huko anayetenda tena ni ya uchawi. Wanataja Mungu tena anayeendea ni ya dunia. Mungu amemkana aliyewaumba. Mungu anataka mwanadamu aache uovu, aingie njia ni Kristo, aingie kwa Yesu, Yesu aondoe uovu. Hawamtaki Yesu moyoni. Tembea na maelekezo ya waganga wa kienyeji. Mwingine anatembea na majini. Mmoja nikamuuliza, hivi wewe unafundishwa majini utembee nayo? Majini yalikuumba wewe? Wewe sio umeumbwa na Mungu? Sasa haya makata maimuna ya nini uyajue? Yeye amesema mjue sana Mungu aliyekuumba ili uwe na amani, ili upate mema na haya.
Amekodoa tu macho, aishafundishwa juu majini. Majini unaenda nayo mwanadamu wapi? Sauti za waganga wa kienyeji zinakupeleka wapi? Nafsi hiyo ni ya Mungu. Tubu leo mwanadamu, kauka leo, yuko Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, alifanyika fidia kwa wanadamu. Akiingia kwako mwanadamu anakuwa salama. Bwana, kwa Yesu tuko salama roho na mwili, na kwa mbali na mwenezi ya Ibilisi, na kwa mbali na vifungo. Mkikaa kwenye ndoa mnaitana my honey, my love. Wewe mke wako unamwona kama kibatari, tena anatembea kwa njia ya upotevu. Uishawekwa kwenye chupa wewe. Siku nyingi wamekuogea dawa. Alikuja dada mmoja akaita na matunguli kuchoma, na niambia mchungaji, mimi ndio nilikuwa kuosha watu wanaoga mikosi na kuharibu ndoa za watu kwa bibi yangu, ni mganga bibi yake, na anafanya kazi hizo Misungwi. Waganga wanapenda kuweka na tumiti miti tujumba fulani, kumbe tu kuosha watu. Haya, anataka aharibu ndoa ya mtu, anaenda kwa mganga. Wababa watu wanachotwa na madawa. Anasema nimeosha mno usiku na mchana ni kuosha. Anakuja na picha ya mme, picha ya mke, wanaanza kutamka madhara kuharibu ile ndoa. Ndio mambo yako ulionayo kahaba wewe. Ndio maisha ulionayo. Na babu umeshawekwa kwenye chupa. Kimbia kwa Yesu leo. Hakuna uganga wala uchawi juu ya Yakobo Israeli. Yako matendo makuu ya Mungu. Inachukuliwa nafsi ya mwanaume, inatolewa kwa mke wake, inapatanishwa na kahaba rohoni. Haelewi baba, yeye anaenda kazini, anayuka kazini, anashangaa moyo umegeuka, unamwangalia hawala akiwa kazini, lipo tukaonane na anaanza kumuita my love hawala. Mambo ya ajabu. Akasema nimeosha mno. Sema sasa wewe bwana, tubu imani, acha kazi hizi mbovu. Kazi mnazofanya kuharibu ndoa, watu waishi kwenye ndoa kama kituo cha polisi. Kumbe rohoni amechukuliwa mwanaume, amehamishwa kupelekwa kahaba. Kwa hiyo akikata kwake hata usiku anaweza kaamka kitandani, anaitwa, akitikisa tu chupa. Mwanaume anakimbia, bwana usifuatilie mimi, nina haraka kidogo, nataka natoka nitakuja. Kumbe anaitwa kule. Geuka mwanadamu, utaishi kwenye hayo maisha mpaka lini? Toka kwenye chupa mpaka lini? Iko neema ya Yesu aliye hai. Ukija kwake nafsi yako itatolewa kwenye chupa, utarejea kwa mke wako, utarejea kwa mume wako. Amesema wawili watakuwa mwili mmoja na hakuna kutenganisha. Tukiingia ndani ya Yesu, anarejesha Bwana, anageuza hata mifumo ulioharibiwa katika roho. Ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndani ya Yesu tunakuwa salama salimini. Anasema tumwamini Mungu. Kisha muamini Mungu aliyetuumba, tumwamini na Kristo aliyemtuma. Anasema maana mimi naenda niwaandalie mahali wale waliomwamini na imani yenye matendo. Huwezi ukasema namwamini Yesu wakati utendi yale anayokuagiza. Wewe muongo. Na saa hizi ndio tawimbi wa watu wengi, na mimi nimeokoka. Huyo huyo malaya. Nimeokoka, huyo huyo muongo. Nimeokoka, mla rushwa, mfisadi, mwizi. Nasali na mimi na dini. Kwani Mungu ana shida na dini? Alileta dini yeye? Yeye ameleta wokovu, amemtuma Kristo. Kila nafsi ya mwanadamu inayoingia kwa Kristo iokolewe kutoka kwenye njia ya upotevu. Huyu mwanadamu ikatwe tamaa ya dhambi. Huyu mwanadamu atoke kwenye vifungo vya ibilisi. Wala hana haja na dini, ana haja na hiyo nafsi yake. Kisoma ile Mwanzo anasema Mungu alisema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Akamfinyanga mwanadamu kwa ardhi. Alivyomfinyanga akampulizia pumzi yake awe nafsi hai. Nafsi hiyo ulionayo nilionayo ni ya Mungu, lakini hiyo nafsi inatembea kwenye njia ya upotevu. Kae kabinti kadogo kasikilize, ukiwakuta wanaongea ni upotevu. Nimepata hawala, amesema tanipa jina, nitakuwa napangusa ni kuchati. Malaya tu, hawana jipya lolote. Na mabinti wanachukuliwa mpaka na wazee, babu yake. Kwa nini amempa ya kuchati? Watoto wadogo wameharibiwa. Tabu ni shida, vina maneno vikianza kuongea unadhani kakubwa kanaongea. Ni mambo ya ajabu yanaendelea chini ya mbingu. Binti, njoo kwa Yesu, tengeneza haya maisha ulionayo. Mwisho wako ni pabaya.
Dhambi ni mauti, dhambi ni jehanamu, tena ya milele. Ingia kwa Kristo leo, akutoe kwenye njia ya upotevu. Mwana wa Mungu yu hai, aweza kufanya uwe salama. Wanadamu anatembea kwenye njia ya upotevu na shetani amewafanya kama kuwaridhisha, wana kiburi na jeuri kweli. Akiamka mzima anacheka, unadhani uzima ni wa kwake. Hata ukihubiri vya anabeza, unabeza injili ya Mungu aliyekuumba, anakataa mabaya. Wewe mwenyewe umefugwa kama kuku. Tumefugwa wanadamu, tunaishi kwa neema. Kwani wangapi wameondoka leo? Ngapi waliondoka jana? Ngapi waliondoka wiki iliyopita? Kwa nini wewe ubaki na mimi? Tuwa thamani kuliko wale? Ni neema ya Mungu tu, ametaka tuwepo. Kwa nini usikubali kuingia kwa Kristo utoke kwenye njia ya upotevu? Mbona unatenda mambo ambayo sio ya yule aliyekupa uhai? Unafanya mambo kinyume na Mungu, hata moyo wako ni shahidi. Saa hizi wanadamu nafsi zao zimeenda kuamini dunia. Dunia inawafundisha mpaka jinsi ya kuvaa, inawafundisha jinsi ya kuenenda, tabia za kipepo tu. Wamevaa mtepeso, wanatikisa makalio, wamejifunza kwenye dunia, wana mavazi ya kikahaba. Akiambiwa kwani mavazi yana shida gani? Wewe si malaya wewe, unachochea matamaa. Tumevaa mavazi ya kikahaba. Mwingine jana tunamshuhudia anasema, kwani hili vazi lina shida gani mchungaji? Kwani wokovu uko kwenye vazi? Si wokovu unakuwa moyoni. Na sasa hili vazi iko kwenye mti. Kwani aliyeamua vae hivi nani? Si ametoka moyoni. Na haya ndio uliojifunza. Kwa Kristo Bwana tunapata akili. Wewe ukavaa manguo ya kutamanisha wanaume njiani. Wakubebe wangapi umalaya wako huu? Utawaweza? Toka kwenye uovu ulio nao. Toka kwenye hiyo giza. Na sali akiinama hivi yuko uchi. Mmoja mama nimkuta na mimba hivi, amevaa kagumu kamini, akifanya hivi uchi kabisa. Ya sasa na hii ni mimba, watamanisha wangapi kufuatilia na mimba hii? Toba, acha uovu wanadamu. Toka kwenye upotevu. Mama mzima na familia ukimkuta mwenendo alionao ameamini dunia. Tena kwambia mimi sijazoea, siwezi kuvaa nguo ndefu. Mmoja aliniambia nikivaa nguo ndefu mimi mchungaji, kama za kwako hizo zinawasha. Dunia imewaaminisha vitu vya ajabu wanadamu. Kwa hiyo atembea nusu uchi uchi, nguo za kulalia nazo mitaani, anafanya hivi mpaka lini hayo maisha? Na unatamanisha na hao makahaba. Njoo kwa Yesu ife tamaa. Yaani Yesu akiingia moyoni atembea na nguo ya kulalia, huna shida naye. Tena namwambia binti okoka, pokea Yesu Bwana Mwokozi. Haya maisha naenda nayo sio mazuri. Yumo Yesu moyoni. Sasa wakukuta wewe huna Yesu, na aliyevaa nguo za kulalia hana Yesu, amevaa kulengesha mazingira na kazi alionayo. Wanakutana ponzi na hali bado. Siki siki, mimi jemu. Malaya na malaya. Kopo na mfuniko. Na dini mnazo. Njia ni ya upotevu, wala usalama hamna. Geuka leo, yuko hai milele, haweza kukuokoa. Kwa Yesu tunapata akili, kwa Yesu ni mahali penye ufahamu, kwa Yesu mahali penye maarifa. Amesema mimi ni Mungu, tena mimi ni ufahamu, tena nina nguvu. Maarifa iliyo sahihi iko kwa Baba wa Roho. Kila nafsi ya mwanadamu inayoingia kwake tunapata akili ya kimbingu. Kwanza unakuwa na roho ya unyenyekevu, kumtii Mungu aliyekuumba, kutembea na yeye anakuagiza yeye, sio wewe hivyo. Kuamini Mungu hutaki. Kwanza akisikia Mungu anasema Mungu katika uhalisia, ile ya kusema acha uchawi, anakwazika. Humo kuna mapepo, uko kwa njia ya upotevu. Ameibiwa huyu, ametekwa. Toka ulikoibiwa mwanadamu, toka jioni ya leo kijana, toka jioni ya leo binti, toka jioni ya leo mama, unaitwa baba leo. Iko neema ya wokovu kwa Yesu mwana wa Mungu. Solomoni alisema amekwisha, mimi na wewe tuokolewe kutoka kwenye njia ya upotevu tuingie kwenye njia ya uzima. Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 na 14 anasema ile njia pana ina watu wengi wanaiendea. Yaani hiyo ni uhuru. Watu wanaozini wako njia pana, wako njia ya upotevu, walevi, waongo, wasengenyaji, wakikaa kwenye masizoni wanacheka, huyo huyo, huyo ndiye alikuwa mchawi, akageuka. Unajifunza uchawi. Mambo ya ajabu kweli. Tutoto tumejaa humo, tunaangalia, huko akawa nyoka, huko akawa mtu. Hayo mavazi wamevaa kitabu usiku, ni wako kwenye makaburi.
Unajifunza mtaa uende kwenye makaburi. Pia pana yoko wengi. Anasema ile njia inayoingia uzimani, ile njia ni nyembamba, wanaoiona ni wachache, tena imesonga inaenda uzimani. Lakini hao wachache, ungekuwepo wewe na mimi leo kuingia kwa Kristo aliye njia na kweli na uzima, anaweza kukuondoa kwenye njia ya upotevu, kwenye udanganyifu wa dhambi, kwenye vifungo, magonjwa. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hii njia ni nyembamba na wanaoiona ni wachache. Hata mwingine ukimshuhudia, sisi dini yetu ni kubwa. Ni kubwa na pana, maana dini haina mbingu. Mwenye mbingu ni Kristo. Na mimi kipindi sijaokoka nilikuwa najivunia kama yeye dini. Nasema hao wameanza sasa hivi tu hao. Sisi ndio dini kubwa. Hana dini kubwa wala ndogo. Wala dini haina mbingu. Haiondoi dhambi. Wala dini sio hiyo, nafsi sio ya dini. Hiyo nafsi ni ya Baba wa Roho. Na mwenye nafsi atakutoka kwenye upotevu. Dini uliyo nayo itakuondoa kwenye upotevu ngo. Hata ushike masharti ya dini yote, dhambi haiondoki. Mimi kwa mwanadini kuzidi wewe, dini haiondoi dhambi. Hatushike maelekezo ya wanadamu, hayaondoi dhambi. Yako mashauri ya mshauri wa ajabu, ukiingia ndani yake jioni ya leo, yeye anaondoa dhambi kwa wanadamu, anaondoa nafsi za wanadamu kwenye upotevu. Mwanadamu anageuzwa. Mimi nasali, sina dini yangu, wewe unaenda kanisani, ulichokiamini ni nini? Mbona unaenda kanisani bado na hawana? Mungu gani uliamini wewe haondoi tena tamaa ya hala? Anaenda kanisani muongo. Sasa huyo Mungu umeamini Mungu yupo huku ni muongo? Mbona hajaondoa uongo? Yesu anasema muamini Mungu, mniamini na mimi. Mimi naenda kuandalia mahali, nikishaandaa nitakuja ili niwachukue nilipo mimi, ili nanyi muwepo. Wale walioamini Mungu, sio dini, sio kuamini uganga, sio kuamini majini, sio kuamini masamba, kuamini Mungu aliyekuweka duniani kwa muda. Na ndio mtu huyu anaingia kwa Kristo. Kristo ndiye anatufanya tutoke kwenye upotevu. Wewe ukoje kijana? Ukoje binti jioni ya leo? Ukoje mama? Na moyo wako ni shahidi. Njia zako zi sahihi na moyo unakushuhudia. Toka kwenye hayo. Hauwezi kuwa salama kwenye upotevu. Hauwezi. Hata moyoni unashuhudia kabisa haya mama. Ndio maana anafanya kisirisiri. Analoga anajifanya halogi. Kwa nini hulogi kama mwashangi nini? Mbona unajificha? Anaweza kaiba mchele wa wengine anauvuta kwa hila, anaiba kwa madawa, hataki wajue. Kwa nini? Unajua sio mazuri unaofanyia wengine. Kwa hiyo unafanya wasijue. Yuko Mungu ajuaye siri za wanadamu. Tubu leo. Toka kwenye huo uovu leo. Toka kwenye hiyo giza na upotevu. Mpaka lini maisha ya dhambi? Kuishi maisha yaliyo kinyume na aliyekuumba. Wamejiridhisha wanadamu sali, sina sali. Kwa hiyo Mungu ana shida kusali. Unayotenda ni ya nani? Kweli atakuja Kristo hivi ulivyo hivyo, akukaribishe kwake na hayo uliyobeba haya. Kuna kanuni na masharti lazima zingatiwe. Anasema naenda kuandaa mahali watakapoingia walioshinda dhambi, walioingia ndani ya Kristo, wakatoka nje ya upotevu. Anasema nitakuja ili niwakaribishe, nilipo mimi nanyi muwepo. Kweli mwanadamu utakuwa na Kristo hivyo hivyo, na moyo wako ni shahidi. Hayo unayotenda ni ya Kristo, hayo unayoyawaza, uliyoweka moyo na majibu. Tubu leo, rejea leo, neema ipo. Kubali leo kuingia kwa Kristo, sio kuingiza kwa mkono. Tunaingia mzima mzima kwa Kristo ili tukaamini Mungu aliyetuumba na atutoe kwenye upotevu. Wengine wanaingiza hivi kwa mguu, na mimi nipo kwenye wokovu, Bwana asifiwe. Mengine iko kwa waganga wa kienyeji. Wewe bado wewe mwemba wa waganga, wewe unafanya maigizo. Wazee, kuna maigizo kwenye wokovu? Yaani Mungu haigizi. Wanadamu wamezoea maigizo sana duniani. Kwa Mungu hamna maigizo kwa Muumbaji. Macho yake yanaangalia wanadamu wote, tena anaangalia hivi siku zote, saa zote, dakika zote, sekunde zote, mpaka moyoni. Utamuigiza huyu? Anaigizwa kwanza.
Na mpaka moyoni anaelewa moyoni umeweka nini. Unawaza nini? Sasa wanadamu wote chini ya mbingu kwa wakati mmoja. Achana tu kamera tukupiga hivi. Yeye kamera zake ziko on usiku na mchana. Fanya vikao saa 9 usiku anakuona. Nitajificha na hawa tunaenda kwenye minara, kwenye majani, kwenye gesti. Hana gesti. Usiku ni wake, mchana ni wake. Vyote anaviona na moyo wa mwanadamu moja moja anamuona. Si muumbaji wake. Tobu mwanadamu leo. Hauwezi ukatoka nje ya upotevu bila kuingia kwa Kristo. Hawezi kuacha dhambi mpaka uingie kwa Yesu aliyetumwa na Mungu atutoe kwenye dhambi. Na unaingia mzima mzima. Umezindika lijubo, unasema jamani, mwenzenu nilizindika. Hapa nimechimbia kichwa cha mbuzi, hapa nilichimbia si kichwa cha kuku, hapa tuliweka hirizi na nini na mganga. Nataka nitoke kwenye njia ya upotevu. Unakuwa wazi. Maana kumbuka kuna mama mmoja alikuja kuokoka mpaka kwenye tiles wamechimbia. Waganga wana adabu kwa kweli. Yaani mpaka kwenye tiles wamebomoa, wameweka mazindiko. Ni mambo ya ajabu. Tobu leo mwanadamu. Hayo mazindiko, hizo ni njia za upotevu. Kija kwa Yesu, damu ya Yesu Kristo ni zindiko tosha, imebeba ukombozi na msamaha kwa wanadamu wanaoingia ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunalindwa kwa hili jina kushinda kwa dunia hii. Hakuna cha mazindiko. Huo ni upotevu, njia za uasi na ukengeufu. Nafsi ya mwanadamu iti kichwa cha mbuzi kinamlia kweli, tumbuli tumbuli usiku tumbuli, mambo ya ajabu. Na ameshamwamini yule mganga. Hey, mganga zindiko lile. Hey, hey. Wewe umeambiwa amini Mungu, unaamini wanaokufa kama wewe. Waipeleke wapi nafsi yako kama sio kupotea? Mganga ni mwanadamu, alivamiwa tu na yale manguvu sio matakwa yake. Kwa hiyo wewe unamwamini atakuwa Mungu huyu, atakutoa wewe kwenye dhambi? Ana nguvu ya kuondoa kwenye dhambi wewe huyu? Yeye mwenyewe alivamiwa. Tobu leo mwanadamu, toka kwenye huo uovu, toka kwenye vifungo hivyo, yachimbuliwa hayo mazindiko. Hapo wanadanganya tu kwamba nazindika ndani, wameshazindika kwenye mioyo ya wanadamu. Kwani ni nyumba nilienda kwa mganga, si umeenda wewe? Maelekezo si unayo wewe moyoni? Yeye anadhani amezindika, umezindikwa wewe, na haya yamechimbiwa moyoni mwako kukusainisha mapete ya kuzimu kwamba wewe uko kwenye njia ya upotevu na una alama zao na una vitambulisho, ndio hivyo. Kwa anatembea anayo hayo moyoni, ila yenyewe anamwambia tutazindika nyumba yako. Mbona hamjaiambia nyumba? Nyumba inashika maelekezo na maelekezo kwa nyumba kwa mwana yako moyoni mwako. Hii tutachimbia hapa, tibi tuweka na nini, changanya na dawa gani? Mpaka lini njia za upotevu? Rudi leo, neema ipo. Geuka leo, mlango wa neema wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai uko jioni ya leo. Tobu mama, tobu baba leo, toka kwenye upotevu leo. Tosha kutembea kwenye njia ya upotevu. Unaweza kukuta kabinti kadogo tu kamegeuza wanaume, ni mambo ya ajabu. Yaani amekuwa kama mifuko ya kuchujia pombe Mbeya. Puh! Na yule nilitoka naye nikaamua nipumzike, sio bahati yangu. Ndio anavunja mji eti hapa. Naona sio bahati yangu mama, tapataga mwingine. Ni kusagula tu wewe. Ni mambo ya ajabu. Unakaangalia wewe wanaume watano. Hey, walinishindaga mama. Wengine sio bahati. Mapepo. Mungu anachukia kuachana, kija kwa Mungu hutakuwa hivyo. Bandika bandua wanaume mpaka lini? Mwisho wake ni nini? Tobu mwanadamu jioni ya leo. Geuka leo, hiyo njia sio salama. Hayo maisha sio salama. Kujianika kama udaga. Yale maanani yaliyooza yale yanaitwa maambuti. Hujawa salama. Ukiingia kwa Yesu anarudisha heshima. Nakata tamaa ya dhambi. Heshima inarejea. Anageuza fahamu na fikra za mwanadamu. Maana mtu akiingia ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanaondoka, yanaingia mapya, yanaingia ya Mungu aliye hai. Unaanza kufikiria yaliyo juu Kristo aliko. Hutawaza umalaya tena. Unakatwa. Haleluya.
Simama kwa miguu miwili Mungu aliyokupa. Amini jioni leo kwa muda mchache Mungu amesema nawe mtu wa bomani. Ni vizuri kuingia kwa Kristo jioni ya leo. Usiingie kwenye dini. Dini haiokoi. Na ndio maana tutaleta dini. Kristo ameleta wokovu kwa wanadamu. Ingia kwa Kristo leo. Na sio Yesu unayetaja wewe bado unaishi na dhambi. Yesu aliyeletwa na Mungu aliyetuumba anaondoa dhambi kwa wanadamu. Kisema nimeokoka au bado unaishi na dhambi, sio kweli. Wewe hujaingia kwa Kristo, uko kwenye dini ya kiokole. Na wengi wameingia kwenye dini za kiokole. Saa hizi wameachiwa, wameswagwa, wamejaa. Bado analewa, bado mzinzi, bado mwongo, bado msengenyaji, bado ana tamaa, mla rushwa na mfisadi. Lakini anasema na mimi nasali na tenzi za rohoni naimba. Wala tenzi za rohoni haiwezi kubadilisha. Na mnena Simba kabila wa Yuda, mwana wa Mungu, aliacha enzi na mbingu. Waingie kwake leo, sio kwenye dini. Waingie kwa Kristo tena mzima mzima kwake, ili uone matendo yake makuu. Anabadilisha historia za wanadamu, anageuza mwenendo, anamfanya mtu awe mpya, awe mwingine, hata kufikiri, kuvaa na kuenenda. Hata kama ulikuwa unanuna siku 5, njoo kwa Yesu leo. Anatibu Bwana, hasira inaondolewa. Tashangaa imekatwa kiu ya hasira. Yule baba kifoko unamsamehe, unasikia moyo wa kusamehe, unasikia amani moyoni, unasikia kuongea naye vizuri, maana ameingia Yesu mwenye kazi ya kuondoa pepo la hasira kwa mwanadamu. Ni Simba kabila wa Yuda aliye hai. Fumba macho yako, hata kama uko mbali, maana umesikia neno hili, taka niombe nao. Amesema neno lake haliwezi kumrudia yeye kamwe, akilituma linafanya mapenzi yake, haliwezi kumrudia Mungu wa mbinguni. Fumba macho, mtu wa Mungu jioni leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jioni ya leo umesema na uumbaji wako katika eneo hili, Mungu wa uzima. Umesema na baba yule, kijana, binti yule, baba mtoto yule, chini ya neema na rehema, aliyesikia neno kuipokea. Bwana wa mbingu na nchi, idhihirishe kupitia neno hili, maana umesema wewe ni njia ya kweli na uzima. Kila anayeingia kwako unamtoa kwenye upotevu, unaitoa nafsi ya mwanadamu kwenye upotevu, kwenye njia ile pana. Angalia moyo wa mama huyu, angalia moyo wa kijana huyu, angalia moyo wa baba huyu, binti huyu namwona vema. Jehova Mungu mkuu, thibitisha neno jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nisimame kinyume na kila nguvu iliyo kinyume na kweli, na boma madhabahu za uchawi na uganga, nateketeza miungu na vinyago kwa mamlaka za giza, bomolewe, haribiwe na ngolo za dini na upotevu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa injili za namna nyingine, bomolewe, sambaratishwe kwa moto kwa jina la Bwana aliye hai. Bomoa majini na majina yake, takwa kwa upanga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Funulie neema yako ya wokovu kila mmoja aliyesikia neno hili. Baba wa neema na rehema, Jehova mwamba wa uzima, sema neno lako naifananisha na mvua ikishuka ardhini inaotesha mimea, wanadamu tunapata chakula. Thibitika, tembea leo kwa ajili ya neno ulilolituma Mfalme, ikawe wokovu na uhai, kawe uponyaji na uzima, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Imidi utukuzwe, shukuriwe Alfa na Omega. Meshuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi, mefungua na kuokoa wengi leo. Pokea sifa, pokea heshima na utukufu, maana umetenda utukuzwe ndani ya mwana, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu kiomba na kushukuru. Wote tuseme amen.